Kama utaenda kinyume na mimi, nakuahidi tena na tena, sitokuwa miongoni na nyinyi.
Unanijua mi sio mpole na mtaratibu kama wewe. Nimekuja kukuonesha jinsi gani tunafanya kazi.
Miji ikatetemeka kwa hatua zao. Walikuja kuchukua walichoahidiwa, lakini udongo tayari umelowa. Huu ni urithi wa kuzimu, damu na miba kwenye njia ya nyumbani, kwenye nguvu za ajabu, mioyo ya damu wanapigania kiti chao cha giza. Urithi wa kuzimu, kati ya laana na baraka za mababu, wakisukumwa, wakivutwa katikati ya wito. Oh, urithi wa kuzimu.
Husna, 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 narudia jina lako mara tatu kama tinakubatiza. Yaani maana yake inamaanisha Waswahili waamba siku zote simba mwenda pole ndo ula nyama, lakini naona mimi tinapoelekea sili nyama, kama nakuja kutafuna mimi na mbweha. Hii mpaka lini Husna mimi unatifanya kama mtoto wa kuku? Kila siku utanyonya leo, utanyonya kesho, utanyonya leo, utanyonya kesho. Nimekueleza maneno matamu mpaka mdomo umekuwa mchungu.
Umejiamini nini? Kupaza sauti kwenye ngome ya masikio yangu juu ya mdogo wangu? Na hicho ndicho kinanifanya mimi nacheka. Na kicheko hicho hicho kina aina mbili. Moja, unaweza kuzulika, lakini mbili, naweza kukusamehe kwa sababu umekuja kwa upendo.
Najua kwa uwezo mliokuwa nao, ila sina mamlaka hata kidogo.
Maneno gani ambayo mimi sijakueleza ya ukweli? Eh?
Hivyo shida yako nini?
Majibu mazuri.
Shida yako si majibu, si ndio?
Husna. Au kama tulivyosikia, si ndio? Kama tulivyosikia kwamba sasa hivi kuna kidume umeingiza ndani. Kwa hiyo Husna umeanza umahaya.
Unasemaje wewe? Mimi malaya?
Ndio. Yaani jinsi ulivyokuwa na tabia nzuri, huko wenu ulivyobarikiwa tabia nzuri, wewe wakuwa na tabia chafu kiasi hichi. Yaani Husna umekuwa kama pombe ya ngomani. Husna umekuwa kama kijiko cha hotelini.
Hichi ndio alichoniitia, si ndio?
Penye ukweli tuzungumze ukweli wake, wanasema mficha uchi hazai, na mimi nataka kuzaa bwana.
Muna majumba, muna viwanja na mashamba pia, ila ni moyo ndio ambao umenisukuma kusema yote haya.
Moyo wako na mioyo yetu ni vitu viwili tofauti. Hata siku moja huwezi kuambatanisha asali na shubiri. Naomba utoke.
Lazima tuzungumze ukweli. Wewe kama umeamua kuweka mwanaume ndani, tabia gani? Kama shida kuweka mwanaume, kwani mimi mwanamke? Na mimi tiweke ndani, mimi mwenyewe ninaamua kuwekwa ndani bwana. Mbona unanifanyia hivyo Husna bwana wewe? Husna. Na mimi tiweke ndani tu huko. Kama yule unamfuga kama king'asti, na mimi nifuge kama king'asti.
Umenitia matusi. Yaani unaniambia mimi malaya. Asante sana.
Asante na wewe pia. Mimi napata tabu kila siku na kazi ya kula miogo tu, kula manati, kula mamchuzi wa pweza kwa sababu yako tambala lako wewe. Mtu unatongoza utongozeki mtu gani bwana?
Kwa hiyo hapa ndo unapojificha wewe. Na wewe mtu una matatizo tena makubwa, unakuja kujificha hapa. Nimekuja kule getoni kwako sijakukuta. Haya, hebu niambie hii shida imekwaje kuwaje?
Amekuelekeza nani? Na amekwambia nani matatizo hayo?
Sasa mimi unanifokea baada ya kujenga unabomoa. Sikiza nikwambie, mimi mpwa wako utabaki kuwa mpwa wako, mbaki atabaki kuwa mbaki. Na ndio maana mimi nilifikishiwa salamu, mbona kufikishiwa mwingine? Au huyo mbaki mbona kulimaliza yeye akanifuata mimi? Sasa sikiliza nikwambie njomba, mimi hapa na akili zangu timamu na naongea hapa mimi wala sija kukurupuka huko nikaja hapa. Nimekuja hapa mimi nataka nijue shida imetokana na nini au ilikuwaje kuwaje. Hebu niweke wazi kwanza ili tujue tunafanyaje.
Mimi sitaki msaada wako. Wewe mwanamke utanisaidia nini mimi? Sitaki kabisa, nakwambia niache. Una nguvu ya kunisaidia mimi kwa sababu wewe ni mwanamke. Niache na matatizo yangu.
Wachawi wanasuka maneno kwenye upepo, miko yao inaficha milango ya chini, wanacheka kwa sauti za vifijo baridi. Msiguse mlichotamaniwa, wanabubujika. Moto wa tambiko unachemka usiku, mababu wanatazama bila kulala. Tachagawa upande upi wa mnyororo? Sauti ndani ya vifua inawauliza, huu ni urithi wa kuzimu, damu na miba kwenye njia ya nyumbani. Wenye nguvu za ajabu, mioyo ya damu, wanapigania kiti chao cha giza. Urithi wa kuzimu, kati ya laana na baraka za mababu, wakisukumwa, wakivutwa katikati ya wito. Urithi wa kuzimu. Mmoja asema nataka nuru, mwingine asema nipeni taji, lakini taji lipo chini ya
Yaani sikiliza nikwambie njomba, yaani laiti kama ungekuwa unaona hapo macho yako ukaniona mimi nilivyokasirika, japokuwa nimekuwa mtoto kwako, wala singesubutu, kwa sababu mimi inaniuma. Yaani hapo sasa unatonga maji kwenye kinu. Mimi ndo mpwa wako. Sasa usiponiambia, mimi nataka nipige simu Mtwara tujue tunafanyaje, tunakusaidiaje, kwa sababu mimi naweza nikatoa fikira mawazo. Mbaki wewe mbona hajalimaliza? Nimekuja kulimaliza mimi au nakuja kulimaliza mimi mbele ya ndugu zetu huko Mtwara. Sasa wewe unachokasirika unakasirika kitu gani? Au unacho mahindi hapo na mahindi nini? Eh? Unipilikana hapo. Unipilikana. Upilikana chi wako dinyama. Unipilikana.
Nilipilika na ngwigwa. Ngwigwa.
Upilikana chi.
Ngwigwa wetu shwa makonde. Wetu shwa makonde ngwigwa.
Upilikana chi. Wako.
Unaonekana umechoka sana eh? Nahitaji kujua historia yako.
juu ya mavumbi,
Unatoka wapi?
miji ikatetemeka kwa hatua zao.
Unakwenda wapi?
Walikuja kuchukua walichoahidiwa, lakini udongo tayari umelogwa. Huu ni urithi wa kuzimu, damu na miba kwenye njia ya